BMG, pamoja daima.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, lakini mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Nitumie nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa maandalizi yaliyo mazuri na utaratibu ulio mzuri ambao kwa hakika kwenye kituo changu hichi ambacho nimepigia kura mimi, nilikuja nikiwa na hofu ya kwamba labda nitachukua muda mrefu. Kwa hiyo wasaidizi wangu wakawa wamenichukulia mpaka kiti, kwa maana kwamba labda ikiwa mstari mrefu niweze kukaa. Lakini nilipofika na kukaa kidogo, jamaa wakaniona, wasimamizi wakasema, viongozi wa dini mnayo nafasi ya pekee kwa sababu nyie mnahudumia roho, kwa hiyo ni vizuri tukawapa heshima inayostahili. Na mimi nitumie nafasi hii kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kutoa heshima kwa viongozi wa dini. Hii ni ishara kwamba wamemweka Mungu mbele, wamemtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Maana wanapoona viongozi wa dini bila shaka wanaona ule uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitoe shukrani za dhati kabisa, lakini niwashukuru pia kwa maandalizi mazuri, kwa sababu kwa hali ninavyoiona hakuna watu watakayekaa muda mrefu hapa, japokuwa naona watu wapo, lakini utaratibu ni mzuri. Kule ndani nimeingia, nimeona utaratibu ni mzuri, mtu anaelimishwa vizuri, na mawakala walioko hapa naona kwa jimbo la Nyamagana tumejipanga vizuri. Nimpongeze sana mkurugenzi ambaye ni msimamizi mkuu wa uchaguzi katika jimbo hili. Kwa hakika naona hata wale walioteuliwa kuwa wasimamizi pale ndani ni watu wana lugha nzuri, yani wanamkaribisha vizuri, unahisi kwamba nakwenda kutimiza haki yangu ya kikatiba. Kwa hiyo mimi nitoe shukurani, lakini wito wangu kwa Watanzania waliobaki majumbani ni waendelee kujitokeza kwa wingi. Leo ni siku yetu ya kipekee, hauipati hii ila baada ya miaka mitano. Kwa kila mmoja aliyebaki nyumbani, muda ni asubuhi hii saa 1 mpaka saa 10. Kwa hiyo asibaki hata ambaye atakayepoteza haki hii ya kikatiba. Lakini niwahusie, niendelee kuhusia kama kiongozi wa dini kwamba tufuate mwongozo wa tume baada ya kupiga kura. Kama mnavyoniona mimi hapa nilikuwa naondoka. Yaani ukishapiga kura unaendelea na shughuli zako, na bahati nzuri leo ni siku ya mapumziko, unaweza kuendelea kurudi nyumbani, kuangalia angalia maua, kwenda sokoni, kujiandaa na mambo yako ili kesho au kesho kutwa, na kesho kwa sababu ni sikukuu ya Maulidi, basi utaendelea kujiandaa ili Ijumaa ukirudi kazini urudi ukiwa mwenye afya. Nitoe wito tu kwa jambo kubwa la amani na utulivu wa nchi yetu kwamba uchaguzi huu utapita, na ni leo tarehe 28. Baada ya hapa ni matangazo, lakini amani ya nchi yetu tunaihitaji muda wote. Nimalize kwa kuwahusia wanasiasa wote waliogombea, kila nafasi anayetakiwa ni mtu mmoja. Huyo diwani ni mmoja, mbunge ni mmoja, rais ni mmoja. Warudi kwa Mwenyezi Mungu, watambue Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa mamlaka, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa ufalme na utawala. Sasa ikiwa leo Watanzania hawa wakasema kwako kura hazikutosha, naomba kila mgombea akubali matokeo na ayapokee. Na ikiwa Watanzania wamesema wewe tunakupa dhamana kwa miaka 5, basi tumuombee Mungu yule atakayepewa. Kubwa zaidi Watanzania tuwaombe sana katika kwenda pale ndani kuchagua, waendelee kutafakari kama tulivyowaambia, kuchagua maendeleo, kuchagua amani, kuchagua utulivu, kuchagua mshikamano, kuchagua umoja wa Tanzania, tusije tukaparaganyika tukarudi tena nyuma miaka mingine 20, 30. Tuhakikishe kwamba neema na kheri zilizopo tunaziendeleza na tunazisimamia. Asanteni sana.